Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Al-Allama Al-Halabi fi siratihi wa fi Usd al-Ghaba fi tamyiz as-sahaba yanqulu bi anna Aba Talib ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa Aliyan yusalliyan wa Aliyun ala yamin, faqala li Ja'far salli janaha ibn ammik, fasalla an yasarih. Mwezi 10 wa Jumada al-Akhirah wa mfungo 9 ni siku ambayo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitokwa ni machozi kwa sababu ya kifo cha ndugu yake Jaafar ibn Abi Talib, akijulikana baada ya shahada yake ya mwezi 10 wa Jumada al-Akhirah, akijulikana kwa jina la Jaafar at-Tayyar. Jaafar ibn Abi Talib huyu tunapomzungumzia kifo chake na shahada yake, si kwamba tunamzungumza mtu wa kawaida, Mwarabu tu bedui wa kawaida, la. Tunapomzungumzia Jaafar ibn Abi Talib au Jaafar at-Tayyar, tunamzungumzia shujaa. Unapowazungumza mashujaa na wapiganaji wakubwa katika Uislamu, mmojawapo ni Jaafar ibn Abi Talib. Lakini si hivyo tu, historia ya Jaafar at-Tayyar ukiisoma kwa makini utagundua ya kwamba Jaafar at-Tayyar alikuwa ni alimun, alikuwa ni mwana wa chuoni. Jaafar alikuwa karimu. Jaafar alikuwa ni mtu zahid, mtu aliyeipa nyongo dunia. Alikuwa ni mtu aliyekusanya mambo mema na mambo ya fadhila za hali ya juu. Lakini tunapomkumbuka Jaafar at-Tayyar au Jaafar bin Abi Talib, tunamkumbuka mtu ambaye ni katika watu wa karibu na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Si hivyo tu, wasabiquna alawwaluna, tunapozungumzia watu wanaoitwa Asabiqun, watu wa mwanzo, kwa maana ya watu wa mwanzo kuingia katika Uislamu, mmojawapo ni Jaafar at-Tayyar. Bali si hivyo, tunapomzungumza mtu ambaye ni katika maduat, watu waliolingania Uislamu, watu walioutangaza Uislamu mwanzo mwanzo, mmojawapo ni Jaafar at-Tayyar. Historia inatuambia waziwazi kwamba baada ya mateso waliokuwa wakiteswa Waislamu wa mwanzo Makka, Sayyiduna Muhammad aliwapa amri ya kuondoka Makka kuhama Habasha, kuhama Ethiopia. Na Sayyiduna Muhammad akawaambia ya kwamba nendeni Habasha. Habasha hunaka malikun adilun, Habasha kuna mfalme mwadilifu, hadhulumiwi yoyote ambaye anaishi mbele yake. Msafara wa Habasha, msafara wa kuelekea Ethiopia, wa kuelekea Afrika, hijra ya kwanza, kiongozi wake alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na hii ni sharaf kwetu na ni heshima kubwa kwamba kumbe Uislamu kabla haujaingia Madina, kabla haujafika Madinatun Munawwara, kwanza umeingia Afrika. Na alhamdulillah, hebu tuiulize taarikhi, Habasha ni wapi? Je, Habasha ni Ethiopia au Habasha ni Eritrea au Habasha ni South Africa? Khilaf. Kwa hiyo usishangae labda Habasha ikawa ni hapa Afrika Mashariki. Tumesoma moja katika magazeti yaliyokuwa yakiandikwa Uingereza, linaandika ya kwamba Uislamu ulifika Afrika Mashariki, ulifika Zanzibar, nadhania Majallatun Nur, kitu kama hivi. Limeandika kwamba Uislamu umefika Unguja, umefika Zanzibar kabla ya kufika Madina. Wa ghairu mustabad bi'tibari anna al-islam dakhala al-Habasha, dakhala Ifriqiya qabla an yadkhula al-Madina al-Munawwara. Kwa hivyo ni fahari kwetu. Kwa hivyo Jaafar at-Tayyar ndiye aliyeongoza msafara kuja wapi? Ndiye aliyeongoza msafara kuja Habasha, kuja Ethiopia. Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akasema ya kwamba mfalme aliyoko Ethiopia mtu hadhulumiwi, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi akamuita ni malikun adil. Na mfalme huyo hakuwa Muislamu, mfalme huyo alikuwa Mnaswara. Makuraishi wakatuma ujumbe kuelekea Habasha kuufitinisha ujumbe wa Mtume Muhammad uliokwenda Ethiopia. Wakamwambia mfalme, usiwasikilize hao. Na mfalme alikuwa na mahusiano mazuri na Makuraishi hao makafiri, lakini mfalme akasema acha tuwasikilize wana kitu gani. Mfalme wa Habasha An-Najashi akawauliza, anamuuliza Jaafar at-Tayyar, Jaafar bin Abi Talib, mmekuja na kitu gani? Huyo mtume wenu ana kitu gani? Allahu akbar. Akamweleza mtume wetu amekuja Tuzungumze ukweli, tuwapende watu, tukae vizuri na majirani, tusimwage damu, tusiwaue watoto, mambo yale mazuri ya Uislamu. Mfalme Najashi akamwambia, ya Jaafar, kati ya dini yenu nyinyi na kati yetu sisi hakuna kinachotofautisha isipokuwa huu mstari mmoja. Lakini kabla hayo akamwambia, hebu lete ulichokuwa nacho, hebu nieleze kuna chochote. Allahu akbar! Hapa utaona ilmu ya Jaafar at-Tayyar. Jaafar akamsomea mfalme aya zinazomzungumzia Maryam ndani ya Qur'ani na mazazi ya Nabii Isa salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kazisoma aya zile, namna Maryam anavyozungumza na namna alivyokuja Ruhul Quds, alivyokuja Jibrail, fatamathala laha basharan sawiya, akiwa na sura ya binadamu, akamwahidi kuwa na mtoto mpaka akajifungua. Wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Kamsomea aya zile, Malikul Habasha akaduaa, akamwambia kuanzia sasa ishini katika ardhi hii ya Ethiopia, hakuna atakayewaudhi, hakuna atakayewagusa mpaka hapo zitafika zama za kurudi katika ardhi yenu. Msafara huo uliongozwa ni Jaafar ibn Abi Talib, aliongoza msafara huo. Akaongoza msafara mwingine, akauongoza msafara wa kuelekea Mu'ta, ambako ndio mahala alifariki au aliuawa kishahidi Jaafar at-Tayyar. Mu'ta leo ni Jordan, ambapo kipindi hicho ni msafara kwa uchache wa mwezi mmoja kusafiri kutoka Madina mpaka kufika Jordan. Akasafiri akaondoka kama kiongozi wa msafara, yeye kama kiongozi mkubwa, akafika mpaka Jordan. Wakati huo ni Rum, sehemu yote hiyo ni Ruman, ni ardhi ya Roma, ndio wanaotawala. Akakutana na jeshi kubwa, jeshi ambalo lilikuwa halipungui watu 100,000. Wao gurupu la watu 100,000, 100,000 shu 100,000, gurupu ambalo halipungui watu 100,000. Na kikosi cha Jaafar at-Tayyar kilikuwa na watu hawazidi 300,000. Ni gurupu dogo. Mapambano yalikuwa makali mno. Jaafar at-Tayyar alipokata tamaa kwamba hapa hakuna la kufanya, ima ni kukimbia, na mimi kama kiongozi ni kukimbia, maana yake ni nini? Maana yake ni hili jeshi lote kusambaratika. Alichokifanya, akamkata miguu farasi wake ili asipate kitu cha kukimbilia. Akabakia katika uwanja wa mapambano kama kiongozi na bendera yake, akapambana mpaka akakatwa mkono wake wa kuume, akaukamata upanga wake kwa mkono wake wa kushoto, akapambana mpaka akakatwa mkono wa kushoto. Akabakia Jaafar at-Tayyar yupo Katika uwanja wa mapambano, hana la kufanya, na mwisho akashambuliwa na kuuawa. Mwenye kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliya, Abu Nuaim Al-Asbahani, katika maulama wakubwa wa Kisunna, ananakili hadithi kutoka kwa Ibn Umar, anasema nilikuwa na Jaafar kwenye vita vya Mu'ta, tukamtafuta Jaafar, mwili wake uko wapi baada ya vita kumalizika? Tukenda kuupata mwili wake una majeraha, kati ya majeraha ya kukatwa kwa panga na kushambuliwa kwa mikuki, zaidi ya majeraha 70 tuliyoyapata katika mwili wake. Hadithi nyingine inasema tulimkosa Jaafar siku ya Mu'ta, tukampata majeraha aliyokuwa nayo hayapungui majeraha 90. Hadithi nyingine ya Yahya ibn Abbad anasema alinielezea abi, alikuwepo katika vita hivyo vya Mu'ta, anasema wallah, Jaafar alipambana, kupambana sio kwa kawaida. Anasema kana kwamba namuangalia Jaafar namna gani farasi wake alivyokuwa akiruka akiingia katikati ya maadui, huku anaimba mashairi, huku anazungumza fahari ya Uislamu na fahari ya dini. Jaafar akapambana na mapambano haya, alikuwa mwaka wa 8 wa Hijiria, akauliwa katika mwaka huo na kukatwa mikono yake yote miwili. Faabdalahu Allahu janahaini yatiru bihima fil jannati haythu shaa, Mungu akaibadilisha mikono yake miwili ni mbawa mbili anazorukia nazo ndani ya pepo kama anavyotaka. Baadhi ya riwaya zinatuambia Jaafar bin Abi Talib aliposhambuliwa na kutaka kuuawa, kabla ya kufa alimsalimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na kipindi hicho Mtume yuko Madina na Jaafar at-Tayyar yuko Mu'ta. Al-Hafidh al-Asqalani kwenye kitabu chake cha Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba anasema tulikuwa pamoja na Mtume, akanyanyua kichwa chake mbinguni akasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, ma kunta tasna'u hadha, hii siyo kawaida yako, hujawahi kufanya jambo kama hili, kunyanyua kichwa ukawasalimia watu, ukasalimia kitu akionekani. Faqal marra bi Jaafar ibn Abi Talib fi mala'in min almalaika fasallama alayya, amepita Jaafar at-Tayyar, Jaafar bin Abi Talib akiwa na gurupu la malaika akanisalimia, na ndiyo maana nikajibu salamu yake. Riwaya Ibn Abbas inasema tulipokuwa tumekaa pamoja na Asmaa bintu Umais, yuko karibu na Mtume, Mtume akasema, ya Asma, hadha Jaafar ibn Abi Talib qad marra ma'a Jibrail wa Mikail faruddi alayhi salam. Allahu akbar. Sema tulikuwa tumekaa pamoja na Asma, yuko karibu na Mtume, Asma binti Umais. Mtume akamwambia Asma, hapa nilipo namuona Jaafar bin Abi Talib amepita akiwa na Jibrail na Mikail na ametoa salamu, Mrudishie salamu, faruddi alayhi salam. Riwaya nyingine zinatuambia Mtume alipopata habari za kifo chake, na yeye yuko Madina, na kipindi hicho hakuna simu za mkono kwamba utapigiwa simu. Mtume baada ya kupata habari akawaita watoto wa Jaafar. Alipowaita akawa anawapangusa kichwa. Fatimatu Zahra akaja. Fatima alipokuja akawa analia. Hamida binti ya Jaafar Tayyar akawa analia. Watu wakamuona Mtume machozi yanamtirizika kwa sababu ya kumlilia Jaafar Tayyar. Baadhi ya riwaya zinasema Fatimatu Zahra ilikuwa akilia kwa nguvu, akitoa sauti, basi kila akitoa sauti na Mtume naye alikuwa akilia kwa sauti. Na historia yuidu nafsa, historia inajirudia. Nakumbuka amekufa Jaafar Tayyar, Sayyiduna Muhammad anawapangusa vichwa familia ya Jaafar, anawapa pole. Tukio hilo linanikumbusha siku ya mwisho ya Ashura, usiku wa mwezi 10, yalipotiwa moto mahema, familia ya al-Imam al-Hussein ikawa haina mtu wa kuiangalia, haina mtu wa kuitunza. Umar bin Saad alayhi la'inullah alitoa amri akasema, ahriqu buyuta dhalimin. Allahu akbar, zitieni moto nyumba za madhalim. Madhalim wanaoambiwa ni akina nani? Ni Zainab bintu Ali ibn Abi Talib. Madhalim wanaoitwa ni Umar bin Saad ni akina nani? Ni Zainul Abidin. Anaitwa, anaambiwa ahriqu buyuta dhalimin, nyumba za madhalim zitieni moto. Ya Rasulullah, natamani kama ulivyokuwepo siku ya Jaafar ukawapa pole watoto wa Jaafar, na ulipomuona Hamida analia ukasema maneno yako maarufu na maneno yako mashuhuri. Alipoambiwa Mtume, bi abi anta wa ummi ma yubkik ya Rasulullah, unalizwa ni kipi? Abalaghaka an Ja'farin wa ashabihi shay, umepata habari labda Jaafar amekufa na watu wake? Qala na'am, qutila liyawma huwa wa ashabuhu, ameuawa leo yeye na masahaba wake. Faqumna wajtamaa an-nisaa wa kharaja rasulullahi ila ahli, Mtume akatoka akaenda kwenye familia ya Jaafar akaishughulikia, alafu akawaambia la taghfilu an ali Jaafar an tasna'u lahum ta'aman, alu Jaafar msisahau kuwatengenezea chakula. Allahu akbar! Ihtimam ya Mtume kwa familia ya Jaafar kwamba wamefiwa, msiwaache wakashughulika, nyinyi washughulikieni na chakula. Fala tushghilu Msiwashughulishe. Kad shaghilu bi amri sahibihim, wameshughulika na jambo la Jaafar. Ahlul Bait alayhim salam walipoondoka Karbala, walipoingia Kufa, waliingia hawajakula, wanajaa. Watu wa Kufa wakatoka na mikate, wanawapa mikate iliyobakia, wanawagawia mikate na tende. Zainab anawaambia watu wa Kufa, hawa ni Ahlul Bait, sadaka ni haramu kwao wao. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmi alkafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.